Thayu yukaga na maendeleo. Ta riu maundu maria monthe thirikari achievete guku, especially in our only 9 months in office, matingirekikire guku gutai na thayu. Nae Kisumu the other day nakora mararutirwa kwina project ya vau nene muno ya port, lakini project iyo ikuamite nundu ithaa riria marageria kuthondeka port ni ndi rami iravevua barabarari, ukarigwo nario port makavevia after tweturura milioni cietu vau na ithie na mbere atia. So ningwenda kumuvoa andu etu, reke gutigakorwe kwina any issue ingikorwo ikinda ndeto cia kuthukia indo cietu guku. Na niegwire one of the former Azimio members, former cabinet secretary Munya, ati akisema huku Mount Kenya maendeleo lazima ifike. Mimi nataka kuambia Munya, saa hii aliacha majani chai yetu na kahawa yetu kwa mataa. We lost almost everything for the last 2 years bila pesa mzuri ya majani chai. Hiyo ndiyo legacy ile tunakumbuka yeye na yeye. Mimi nataka kusema hivi, mtu yoyote atajaribu kuleta maandamano, kuna kitu inaitwa civilian arrest. Tutakutoa kwa hiyo hoteli ukijaribu kupanga. Tutakutoa katika mahali yoyote unaweza jaribu kupanga maendeleo huko. Tutaenda mpaka huko Meru kuhakikisha huyo Munya tumekamata yeye na tumeweka yeye kwa polisi. Because it's unfair gutumira andu. And you know, ni tutumite Raila ng'ende. Niguga. You know, in 2007, the only time Raila alipata nafasi ya uongozi bila kupewa nusu mkate na ile ya nguvu, it was through bloodshed that Raila was able to get into government, and that is the only way he knows how to get into government. He has never won an election, but every time after election, through bloodshed, he tries to get into government. Sasa hii wakati mimi I want to tell you something that you don't know. Kuna watu pia wanajaribu kusukuma William Ruto kupata nusu mkate, kupeana nusu mkate. Na mimi I want to say as a selfish Embian, ule mtu alihakikisha huku Embu County Ruto amechaguliwa na 95% of the votes. Sisi hata watu waingie kwa serikali na njia gani? Sisi kama Waembu lazima tupate 95% yetu ile tulikuwa tumefaa kupata kwa serikali. Mnasema aje nyinyi? Tupate yetu, si ndio? Na tukipata stadium, tupate soko, tupate mabarabara zetu. Sasa hao wengine wanataka kuingia, sasa shauri yao. But it is unfair that a government that you look for, na this is a democratic country, tunarudi tena kupigania vitu ambazo haziko. Na no nĩ mwĩre thaa ino arathia akiugaga nga cost of living ĩthiĩ nthĩ nĩ sawa, ona nĩ tũretĩkĩra nũndũ ananie nĩaregua ruo ithaa rĩrĩa ndeto ciĩ goro, kana tiguo? Na no mende kũmwĩra wega mũno, the best way to reduce the cost of living nĩ maũndũ mama tũreka gũkũ. Ta rĩu naroria mĩgũnda gũkũ nĩona mbembe ngakena, ngona sukuma, ngona ndigo, nĩ ĩrakenera ndeto ĩyo. Hakuna mahali the cost of living will ever go down kwa sababu watu wamechoma vitu za watu. As a matter of fact, na ni muhimu tutumie logic, ile wakati umechoma lami, umechoma kitu ya mtu, ile kitu unafanya ni kuongeza serikali expenses yenye ingeenda kureduce the cost of living. Si ni ukweli? Kwa hivyo logically turudi mashambani tufanye kazi. I know the government will be able to reduce. Na I want to promise Mato, nimesikia ametuchallenge kama wabunge. I want to tell my brother Martin that the cost of living in another 2-3 months to come, especially maneno ya unga, hiyo tutasahau na unga itarudi chini. Na ni kwa nini? Kwa sababu ile vitu ililimwa na ile subsidized fertilizer saa hii imekuwa, ukienda upande ya Rift Valley thaa ino kamaraketha mbembe. Kwa hivyo cost of living itafanya nini? Ya pili, because of the increased tax base, ile saa hii tumeitoa 1.5 trillion imeenda 2.1 trillion. Sasa serikali iko na nafasi ya kureduce the NHIF Ya wale watu wa chini, badala ya kulipa 500 inalipwa 300. Cost of living inarudi chini ama irudi chini? Si mnanielewa sasa? And you know there are many people wale wanataka serikali isiweze kufanya kazi. Mimi nilishindana na Mheshimiwa Kolo kwa kiti ya ubunge. Lakini Kolo, nataka kushukuru, after nimeingia kwa kiti, wewe ulitulia ili niweze kufanya kazi. Sasa huyu Raila si atulie hata yeye, president wetu afanye kazi. Mnaona aje nyinyi? Wangapi wanasema Raila atulie bana, rais aweze kufanya kazi? Ah, naona nyote mko sawa. Otherwise, thank you very much. Mungu awabariki na kanisa, asante sana kwa kuendelea kutuweka kwa maombi. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Back to the clergy. Thank you.